Mseto Media tumesema tukusogezee kidogo matukio na hali ilivyo kwenye vituo vya kupiga kura leo Oktoba 29, ambapo hapa pia tutakuonyesha makamu wa rais wa Tanzania Dr. Philip Mpango akipiga kura, lakini sehemu mbalimbali Lindi na Dar es Salaam pia, ambapo hapa kama unavyoona ni Lindi mjini na hichi ni kituo cha kupiga kura Mpilipili shuleni na Ndoro Kusini, ambapo wananchi wamejitokeza kushiriki zoezi la kuchagua rais wa bunge na madiwani kama unavyoona matukio kwa picha. Lakini hapa ni Dar es Salaam Chamazi, katika jimbo la Chamazi wilaya Temeke jijini Dar es Salaam. Pichani ni kituo cha kupigia kura kwenye ofisi ya mtendaji kata ya Chamazi, ambapo wananchi wanaendelea kuhakiki majina yao na kuendelea na zoezi la upigaji kura. Kabla sijakuletea kwa Philip Mpango, nikukumbusha uhakikishe umesubscribe ili usikosa matukio yote yanayoendelea na atakayojiri pia katika siku hii. Bonyeza maneno subscribe kisha alama ya kengele. Lakini vile vile niambie wewe uko wapi na hali ikoje uko katika eneo lako, na sisi tutasoma. Yes, hapa chini mwisho kabisa unamwona makamu wa rais Dr. Philip Mpango akishiriki zoezi la kupiga kura ya kuchagua rais, mbunge na diwani. Philip Mpango ameshiriki katika kijiji cha Kasumo wilayani Buhigwe mkoani Kigoma leo, ambapo kwenye utani utani kwenye comment watu wengi wamesema isiwe mheshimiwa makamu wa rais amepiga kura kuchagua upande mwingine. Yaani kama tunavyojua bwana, haiwezekani, lazima atakuwa amechagua chama chake ambacho kila siku anakuwa akikiendeleza. Haya ni matukio kwa picha ya kile kinachojiri leo tarehe 29 Oktoba. Ni kusihi uhakikishe umesubscribe, nitakuletea matukio ya kila kinachotokea Tanzania nzima.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.